Emmanuel, natokea Sabasabini. Namshukuru Mungu, nimejipanga kwa mkesha wa leo kumsikiliza Mungu. Namshukuru Mungu, nimekuja hapa kutafuta huduma ya hapa. Nina magonjwa, ninaumwa tumbo, ninaumwa miguu, ninaumwa kichwa. Nawaalika watoto wangu akiwa Emmanuel Joseph, Helena Joseph, Ana Joseph. Nawaalika kwenye mkesha huu
Okay.
yangu.
Okay. Wenzetu.
Kwa majina naitwa Musa Bundara Sori, natokea Mwakitolyo namba 2 Kahama. Nisitaje Mwakitolyo, Mwakitolyo namba 2 Kahama. Nipo hapa nimejipanga mimi kwa mkesha wa leo. Nimekuja hapa kwenye huduma ya Rise and Shine. Tumaini Mungu atanitendea na nina ushuhuda mwingi sana. Nilikuwa nahangaika sana kiuchumi, magonjwa yakiwa yaishi nyumbani, lakini nilipoanza kujiungamanisha kwa sasa naonekana mambo yanaenda vizuri, uchumi umeendelea, unaendelea. Namshukuru sana Mungu. Waganga wengi nienda mpaka kwa Mondesta, lakini kuna mama mmoja akanishauri kwamba jiungamanishe na Rise and Shine utapata unafuu na uchumi wako utaendelea. Na kweli nilipojiungamanisha, Mungu amenisaidia, nimeinuka kiuchumi. Nimeanza mwaka huu mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza huu nikaanza kujiungamanisha. Lakini nimeona matokeo kwa haraka sana. Mungu amenisaidia sana. Ndio. Yaani wanakahama na waalika leo ni mkesha usiosahaulika. Mkesha wa maajabu. Mkesha wa kwenda kupokea. Watu tujiandae kupokea Mungu alichotuandalia kwa siku ya leo. Ndio. Nitaikaribisha familia zangu, mimi na wake wawili. Kwanza nitamkaribisha mke wangu anaitwa Elizabeth Michael, yupo Katoro. Nitamkaribisha mke wangu Happiness Maneno, yupo Mwakitolyo. Pia nitamkaribisha jirani yangu Mama Monde, Mama Mondesta. Karibu sana kwenye mkesha, mnakaribishwa. Ndio, ndio kabisa. Mungu awabariki.
Mimi kwa majina naitwa Musa Juma Saidi Kapambala kutoka Sabasabini Ushetu. Kwenye mkesha wa leo nimejipanga kukesha na Mungu. Pia naomba Mungu anitendee, aibariki kazi ya mikono yangu ili nipate kufanikiwa mazao, kazi yangu ya ujenzi, wateja waongezeke. Amina. Tangu nianze kujiungamanisha, nimeanza mwezi wa pili na nimeona mafanikio, kazi yangu inaenda vizuri. Pia naomba tu Mungu aniongeze zaidi na zaidi. Wanakahama pamoja na Ushetu, mimi nawaambia tu tukeshe pamoja tukimuomba Mungu. Mungu anatenda. Hapana, watu hawapangwi au hawalipwi, ila tu ni kumuomba Mungu, kwa maana imani yako ndo inayokuponya. Naleba karibisha mwana wane Sofia Josefu, wa kabili mwana wane Emma Josefu, wa kadatu Ndelea Manyanda aligusa Sabasabini. Tukeshe bagosha.
Wabeja baba.
Aya.
Kwa majina naitwa George Adiliano Manyeli, ni mkazi wa Igunda, kijiji cha Mbuta Ushetu. Nipo hapa kwa Kahama, nina muda nimekuja na shughuli zangu za uchezaji mpira. Nina ushuhuda kwani nimesikia kwenye matangazo mbalimbali. Ninachotaka Mwenyezi Mungu anitendee katika mkesha wa leo, ili anifungulie baraka zake zote na kazi yangu aifungulie ya kucheza mpira, kwani nacheza sana mpira lakini mafanikio kama vile sipati. Kane watu wanione kwa wingi hivyo, ili niendelee kusonga mbele. Nilishazunguka lakini naona kama vile hamna.
Kwa waganga kienyeji. Lakini hakuna mafanikio yote.
Hakuna mafanikio yoyote.
Cheza tu, ukienda kucheza hivyo narudi na hela, na hela huoni inaelekea wapi. Naona kama vile ishafungwa kabisa. Kwa hiyo mimi nahitaji katika mkesha wa leo, Mwenyezi Mungu naomba nifungulie kuonekana kufanya riziki yangu. Mbona kama wajitokeze tu kwenye mkesha wa leo kwa wingi, kwani Mungu anatenda. Basi nataka niwakaribishe ndugu zangu wapo Ushetu Mbuta. Wa kwanza ni rafiki yangu alitanoka Shindie Ndimu, niko wanawe ahuzuri ama ilijambo tekene itamasha itale wakabila itana James Paulo Mwandu ahuzuriye itamasha enele. Wakadatu alitana Kashindie Furahisha Juma ahuzuriye itamasha tekelenele sana.
Bwana, shukran sana.
Asante.